Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Hungary, tunafahamishwa kwamba kiongozi wa Ukraine Vladimir Zelensky ametaka dola bilioni 300 za mali ya Urusi ambayo sasa imezuiwa na vikwazo katika taasisi za kifedha za Magharibi ipewe nchi yake. Alizungumzia suala la msaada wa nchi za Magharibi, hasa uwezekano kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump anaweza kukataa misaada kwa Kiev katika mkutano na waandishi habari kufuatia mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya mjini Budapest siku ya Alhamisi. Kufuatia kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mwezi Februari mwaka 2022, Marekani na washirika wake walizuia takribani dola bilioni 300 za mali za Benki Kuu ya Urusi. Sehemu kubwa ya fedha hizo, karibu euro 197 bilioni sawa na dola bilioni 213, zinashikiliwa na kampuni ya huduma za kifedha ya Euroclear yenye makao yake nchini Ubelgiji, ambayo inajishughulisha na usafishaji na utatuzi wa miamala ya dhamana. Imekadiria kuwa mali iliyozuiliwa ya Urusi ilizalisha euro bilioni 5.15 sawa na dola bilioni 5.55 kwa riba katika robo tatu ya kwanza ya mwaka huu wa fedha. Kila mtu anasema, utafanya nini ikiwa Trump hata kusaidia kifedha? Utapata wapi silaha? Ngoja ni kujibu. Je, tunaweza kuchukua dola bilioni 300 ambazo ni mali yetu? Zelensky alisema. Hii itaruhusu Ukraini kujinunulia silaha, alidai. Je, inawezekana sisi wenyewe kujiamulia na ni aina gani ya silaha tunazohitaji? Je, tunaweza kuamua wenyewe tufanye nini na fedha hizi? Aliongeza. Marekani na washirika wake wa Ulaya hadi sasa wametenga zaidi ya dola bilioni 218 za msaada kwa Ukraini tangu kuongezeka kwa mzozo huo, kulingana na takwimu kutoka taasisi ya Kiel ya Ujerumani. Hata hivyo, katika miezi ya hivi karibuni malipo yamekuwa madogo na mgao mkubwa wa misaada umekuwa mikopo. Mnamo Oktoba, mataifa ya kundi la G7 yalikamilisha mkopo mkubwa wa dola bilioni 50 kwa Ukraine ili kuungwa mkono na faida iliyopatikana kwa mali ya Urusi iliyohifadhiwa ambayo sasa imezuiliwa huko Magharibi. Licha ya shinikizo la Marekani kutaka kutaifisha mali hizo kwa ujumla wake, IMF hadi sasa imepinga hatua hii na kuibua wasiwasi kwamba inaweza kudhoofisha imani katika mfumo wa fedha wa Magharibi. Moscow imeishutumu kufungiwa kwa mali zake na kusema kuwa ni kama wizi na kuonya mara kwa mara kwamba kitendo cha kutaifishwa kwa pesa zake itakuwa ni kinyume cha sheria na kuweka mfano hatari. Wafadhili wa nchi za Magharibi wamezidi kuwa na wasiwasi kuhusu fedha zilizotengewa Kiev, kwani rushwa imekuwa mojawapo ya matatizo makubwa ya Ukraini kwa miaka mingi. Mnamo Juni, Tume ya Ulaya pia ilianzisha shirika maalum la kuzuia uwezekano wa ubadhirifu. Mapema mwaka huu, mkaguzi mkuu wa Pentagon alielezea rushwa nchini Ukraini kama janga na serikali yake kama mojawapo ya uwajibikaji mdogo katika Ulaya. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.